Tuombe. Holy Father, in the name of the Lord Jesus, have your way now. I humble myself so that you may use me as a vessel. In Jesus' name we pray and believe.
Amen. Hebu sikia neno la Mungu linavyosema, mimi ni ndugu. Tena sikia Bwana asema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yenu yaangaze mbele za watu na waone, wamtukuze Baba yenu aliye huko juu mbinguni. Matendo yenu yote yaangaze mbele za watu na waone, wamtukuze Baba yenu aliye huko juu mbinguni.
Kae kanisa. Haleluya.
Amen.
Niruhusu nilete salamu za mchungaji wetu Rotich, pia salamu za wanakamati ambao tulikuwa nao jana wakiongozwa na provost wetu ambao very soon atakuwa Vicar General yetu wa diocese. Walitupa salamu, pokea katika jina la Yesu.
Nimezipokea.
Nataka kushukuru Mungu nikisikia mashuhuda kama hayo ambao Mungu anatendea wateule wake, na hayo nathibitisha ya kwamba Mungu huyu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo yu pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
So tunataka kushukuru Mungu, na pia kuna mambo mema mengi ambayo inakuja miongoni mwetu, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Maybe kwa ajili ya wageni, jina langu Mchungaji Nicholas Otieno Jura. Yesu Kristo ni Mwokozi wa moyo wangu. Ushuhuda ya kwamba Yesu huyo anaokoa mtu kama mimi ambaye nilikuwa mbali, na pia mimi ni mshuhuda ya kwamba Yesu huyu hudumisha, he sustain through the Holy Spirit mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninanyenyekea nikisimama mbele yenu ili kwa pamoja tujifunze neno la Mungu kwa muda huu mfupi ambao Bwana amenipa nisimame mbele yenu. Kwa pamoja tuone somo la pili na nitaunganisha na somo la kwanza ambao Mungu alisema na Gideoni. Na kwa sasa tuone somo la pili ambao ni Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka 17. Na kwa sababu mna Biblia nyumbani, mtaniruhusu tu nitasoma kidogo, alafu zingine mtaisomea nyumbani mkifanya homework ama assignment ambao ninawapa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu husema na kila mmoja wetu kupitia neno lake. Cha tuone, read with me the Gospel according to St. John chapter 15. Allow me to read from verse 1 to 7 so that the remaining verses you will do at home. Praise be to God.
Amen.
It says, and you know, this is the word Of our Lord Jesus Christ. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi Wakristo wa St. Mark's Huruma mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi isivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kutupa motoni yatakaye teketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Mshukuru Mungu.
Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wateule wa Mungu, tukisoma masomo hayo tunapata Yesu Kristo akiwa zabibu. Tunapata Mungu Baba akiwa the gardener, na tunapata sisi tukiwa branches ama tukiwa matawi. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, kwa sababu ilikuwa wakati ambapo Yesu Kristo anaandaa wanafunzi wake pamoja na kanisa la sasa, kwa sababu muda wake Yesu hapa duniani akiwa mwanadamu ilitimia. Na akatazama wanafunzi akaona ikiwa wanafunzi bado wana changamoto nyingi. Ama nilete katika njia hii. Yesu akitazama sisi kanisa la sasa, anaona tukiwa na mambo mengi ambao tunahangaikia nayo, ambao hiyo ndio maana mwimbaji aliimba hivi, mahangaiko na mahangaiko
Na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Sasa Yesu alikuwa anaandaa wanafunzi wake kwa sababu alijua ya kwamba katika hali ya kimwili hatakuwa pamoja nao, lakini atakuwa pamoja nao katika hali ya kiroho. Na hiyo ndio maana sasa ilikuwa baada ya kupata chakula. Lakini Biblia is very silent, hakutuambia ya kwamba ilikuwa chakula ilikuwa imetengenezwa aina gani. It is like a warning, akiona sasa yeye kazi ambao alifanya ndani ya wanafunzi kana kwamba inaenda bure. Na hiyo ndio maana sasa Yesu akatoa wazo haya. Na asubuhi ya leo mpendwa, nataka tujifunze juu ya spiritual fruitful. Spiritual fruitful. Na unajua ya kwamba ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaia 5:1 kuendelea na Yeremia 2:21. Wana wa Israeli ndio Mungu alileta wakiwa msabibu, na Mungu akainua manabii. Hiyo ni katika Old Testament, ili manabii wa present the gardener. Lakini the nation of Israel wali reject the prophets na hata wakaua manabii. Na sasa ikafanya Mungu kuleta Yesu Kristo akiwa the true vine, the great vine. Na hiyo ndio maana Yeremia 2:21 inasema hivi: nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Ni swali, umekuwaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Hata Mungu pia anashangaa ya kwamba alitarajia ya kwamba mambo mema itoke ndani yetu, na ndani yetu hutoka mambo isiyompendeza Mungu. Haleluya!
Amen.
Na hiyo ndio maana Yeremia pia 17:9 inasema ya kwamba mioyo ya wanadamu, mioyo yetu watu wa Mungu, ina ugonjwa ya kufisha. Na inaendelea kuuliza ya kwamba ni nani ajuaye mioyo yetu? Yeremia anaendelea kusema ya kwamba ni Mungu peke yake ndiye ajuaye mioyo yetu. Mioyo yetu. Mioyo yetu. Kwa sababu Mungu alipanda ndani yetu mbegu njema. Lakini mambo ambayo wateule wa Mungu inatoka kwangu ni mambo isiyopendeza Mungu. Na kuna mambo wa kadha wa kadha ambao inafaa tufanye ili tuwe ndani yake Kristo. Jambo la kwanza, ili tuzae matunda mema katika hali yetu ya kiroho, jambo la kwanza, watu wa Mungu, you have to be connected with Christ. Praise be to God.
Amen.
You have to be connected.
Connect.
The connection. Hakuna njia ingine, lazima ukubali, kwa sababu the vine is Christ and we are the branches. We are just the branches. Hallelujah.
Amen.
So ili mimi na wewe tupate kuzaa matunda mema, lazima ukubali kukonektiwa na Kristo. Jambo la pili, ili kila mmoja wetu tupate kuzaa matunda mema, lazima ukubali kufanyiwa pruning. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana neno inasema ya kwamba ile tawi inaozaa, Mungu mwenyewe atafanya hiyo pruning na atazaa sana. Na jambo la tatu, tunaona the great commandment ambaye ni the love of Christ. Yeye kuacha kukaa pamoja na Mungu, kuja ili arejeshe ile uhusiano ambao ilipotea, ambao nimesoma katika Yeremia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio maana wateule wa Mungu, ili wewe na mimi tuzae matunda mema. Na mnajua matunda mema ni upendo, Amani, utu wema, fadhili, kiasi. Hayo ndiyo matunda ambao Bwana anataka mimi na wewe tuzae. Na mnajua ya kwamba wengi wetu tunadhani ya kwamba tukiishi kanisani, tukipewa vyeo kanisani, tumekuwa tumeunganishwa na Kristo. Hapana. Watu wanadhani ya kwamba wakiwa mbele ama wakifuata mambo ya kanisa ati wameunganishwa, wamekuwa connected na Christ. Hapana. Na hiyo ndio maana wakati Nikodemo akamwendea Yesu pale usiku, Yesu akamweleza ya kwamba kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Watu wa Mungu, kitaka mambo mazuri lazima ukubali ukae ndani yake Kristo. For you to get a good wife, please remain in Christ. Praise be to God.
Amen.
Ili utoe huduma kanisani inayopendeza Mungu, lazima you remain in Tuna njia ingine.
Christ.
Na hiyo ndio maana Waanglikana wa zamani waliimba hivi: zaeni matunda
Matunda mema, zaeni yenye baraka, zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, mema, zaeni ya heri.
So now the question is, how can a Christian be connected with God? That is now the question among all of us we can answer in your own style. Praise be to God.
Amen.
Kwa sababu ili tumpendeze Mungu lazima tuwe connected. Na sasa neno la Mungu linasema hivi, wakati kanisa la kwanza zilianza kufanya kazi wakiongozwa na Petro, Petro akasema ya kwamba tubuni dhambi zenu mkabatizwe ili mpate ahadi ya Roho Mtakatifu. So for us to be connected with Christ, for us to remain or to be abide with Christ, please repent, because the kingdom of God is at hand. Praise be to God.
Amen.
Dada, tubu dhambi yako. Ndugu, tubu dhambi yako. Kijana, tubu dhambi yako. Msichana, tubu dhambi yako, kwa sababu wewe ndio unajijua vizuri. Ili sisi, Yesu akamweleza Nikodemo ya kwamba haiwezekani mpaka uzaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya ngapi?
Ya pili.
Dada, kubali. Haijalishi ni miaka ngapi umeishi hapa kanisani, haijalishi ni cheo gani uko naye hapa, lakini ukitubu dhambi yako asubuhi ya leo, akiwa Bwana atakubariki na atakupa nafasi ya kuzaa matunda ya kuzaa matunda
mema, mema.
Ni kwa njia ya kupata ondoleo la dhambi. Wengi wetu tukiwa tumepewa vyeo kanisani, tunadhani ya kwamba hayo ni tiketi ambao inafanya wewe umeunganishwa na Kristo. Hapana. Ili mimi na wewe tupate kuunganishwa na Kristo ni kupitia Yesu Kristo. Hatuna shortcut na sisi hatuna njia nne. Tumepata ya kwamba we have two types of branches. Branch moja ni ile ambayo haizai tunda, na branch ya pili ama tawi ya pili ni tawi ambayo inazaa matunda. So wewe mwenyewe unajijua katika utenda kazi wako katika nyumba ya Mungu ya kwamba wewe uko pande gani, kwa sababu tumepata ya kwamba tuna branches ngapi?
Mbili.
Kuna ile ambayo inazaa matunda na kuna ile ambao haizai matunda. Na ninashukuru Yesu Kristo kwa sababu alisema wazi ya kwamba ile tunda ambayo haizai matunda hukatwa. So dada, itakuwa hasara kwako, ndugu, itakuwa hasara kwako ikiwa siku ya mwisho Kristo atasema ya kwamba sikujui. Fanya hima dada, fanya hima ndugu, ili utengeneze uhusiano wako na Kristo, kwa sababu ufalme wa mbinguni imekaribia. Na tunapata tawi ya pili ambao imeshikilia the vine, ya kwamba hiyo sasa tawi ya pili inapruniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tawi ya pili inapruniwa. When the Bible speak about the pruning, is about trial, is about test. Praise be to God.
Amen.
Ya kwamba wakati ambapo unapitia majaribio. Leo asubuhi nilipitia pale hospitali kuona ule mtoto wetu tena. Nikamweleza dada ya kwamba sasa katika hii hospitali niliamkia huko asubuhi kabla sijakuja hapa, niliona nipelekee ibada huko alafu nikuje hapa. Haleluya. Nikamweleza ya kwamba pengine ukiwa hapo hospitalini, sisi tunaenda kanisani, maybe unaweza kulaani Mungu, useme mambo mengi, useme mambo mengi. Nikamwambia nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu ameniambia ya kwamba bado anakupenda zaidi. Haleluya.
Amen.
Na nikamweleza ya kwamba utatoka katika hospitali na utarudi kanisani kusema ya kwamba umeona ushindi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamweleza ya kwamba wewe unafanyiwa tu nini? Unapruniwa tu ili uzae matunda mengi.
Mema.
You know, we have fruit, more fruits and much.
Fruits.
We have, mimi nataka mseme we have fruits, more fruits and
Much fruits.
yes. Asante kwa Yesu. Bwana anatuhitaji watu wa Mungu, ili wakati ambapo unapitia mateso, ili wakati ambapo unapitia majaribio, wengi wamesema mambo mengi, lakini bado ile neno ambao imeandikwa katika Yeremia 29:11 ya kwamba Mungu ana mpango mema juu yako dada, juu yako ndugu, juu yako kijana, bado haijavutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati pengine nyakati hizi kwako unapruniwa dada, unapruniwa ndugu, nimekuja kukuambia ya kwamba kaza mwendo, tia bidii, kwa sababu Bwana ana mpango mema katika hiyo hali ambao unapitia, kwa sababu anakujua na hata akasema ya kwamba amekuchora katika tanga ya kidole yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So pengine unapitia katika hali ngumu, na mnajua uchumi ya Kenya sasa iko kali.
Pengine umeshindwa, hata pengine umetoka nyumbani bila kitu, na tunaamuru sasa, kama ulitoka bila kitu, Bwana akutendee katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu huyu ni Mungu ambaye anaweza.
Amen.
Pengine unapitia katika hali hiyo dada, pengine magonjwa, pengine uko katika hali ya kifedha iko chini, pengine unatembea bila pesa mfuko, pengine unatembea bila pesa katika akaunti, lakini nimekuja kukuletea tumaini ya kwamba Yesu angali Mwokozi, Yesu angali wa miujiza, Yesu angali atakutetea na atakupanua mpaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Licha ya kwamba saa hii uko katika hali hiyo ukichongwa chongwa, haimaanishi ya kwamba hautavuka pande ile ingine, utavuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wapendwa, tukubali wakati ambapo Bwana ameona ya kwamba tupruniwe, ama wakati ambapo Bwana anataka tuzae zaidi. Mungu atusaidie. Anasema ya kwamba tukikubali kuchongwa chongwa, hakika tutatimiza amri kuu. Unajua, wengine wakauliza Yesu, amri kuu ndio gani? Yesu akasema ya kwamba penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na ya pili ndiyo hii, upende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri kubwa kushinda hayo. Tumpigie Yesu makofi. Upendo, the agape love. Na hiyo ndio maana Paulo akasema ya kwamba hata nikisema katika lugha ya wanadamu, kama mimi mchungaji sina upendo ni kitu.
Bure.
Hata kama ninaomba mpaka mbingu inashuka, miujiza inatendeka, na mimi mchungaji sina upendo ni kitu, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi.
Bure.
Upendo huvumilia. Upendo ni kiungu. Upendo ni Kristo aliyetoka pale mbinguni kwa ajili yetu. Wateule wa Mungu, Mungu atusaidie, kwa sababu tukiwa na upendo ndani yetu, kwa jirani zetu, kwa adui zetu, neno la Mungu linasema ya kwamba tutakuwa friends of God, marafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku moja wakati Mungu alikuwa anaenda kuangamiza Sodom and Gomorrah, ukisoma Mwanzo 18, Mungu anasema ya kwamba baada ya Abraham kumkaribisha, Mungu akasema ya kwamba siwezi kuficha rafiki yangu kile ambacho ninaenda kufanya Sodom and Gomorrah. Praise be to God.
Amen.
Hapo ndipo, hiyo ndio maana Abraham aliitwa rafiki ya Mungu. Na Mungu akamweleza ya kwamba sasa, kwa sababu umenikaribisha, mimi ninaenda kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu kilio chao ama kilio cha watu wangu imenifikia. Na sasa ni Bwana anasema ya kwamba ukiwa na upendo wa Mungu ndani yako dada, ndani yako ndugu, utakuwa rafiki ya Mungu. Asubuhi ya leo nataka kuuliza ule dada, ule ndugu ambaye anataka kuwa rafiki na Yesu, kwa sababu amesema ya kwamba tukikubali ili awe ndani yetu na sisi tuwe ndani yake, ombeni lolote, ombeni lolote. Niliambia huyo mama asubuhi ya kwamba Bwana ametupatia ticket, Bwana ametupatia amri, Bwana ametupatia hakikisho ya kwamba tukiwa ndani yake na yeye awe ndani yetu, hapo ndio inakuwa na changamoto. Haleluya! Hatutajilazimisha kuzaa.
Matunda mema. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka kuuliza swali. Wakati tumepanda mti na tunataka kuweka mbolea, huwa tunaweka kwa matawi ama kwa the vine? Tunawekanga wapi?
Mchanga.
Kwa mizizi.
Yes.
Kwa sababu mzizi ndiyo imebeba nini?
Matawi.
So watu wa Mungu, kaeni ndani yake Kristo, na Kristo, neno lake Kristo iwe ndani yenu, na mtazaa, mtazaa sana, kwa sababu ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mwana, ni kazi ya Roho Mtakatifu ili wewe uzae sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yako wewe, lako la kufanya ni ya kwamba uwe ndani yake na neno lake liwe ndani yako. Hiyo ndio maana, hii ndio kweli iliyotoka mbinguni. Neno la Mungu linasema nini? Ukiwa nyumbani soma neno la Mungu. Ukiwa katika kazini mwako soma neno la Mungu. Ukiwa katika safari soma neno la Mungu. Hata kama uelewi, soma neno lake Mungu, kwa sababu ni kazi yake Mungu kujifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. So endelea kusoma neno la Mungu na hakika utazaa sana. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.